Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yaani unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Steven Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Habari za wakati huu bro?
Niko vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ulalamiki, uzima upo? Ndio bwana, unaweza kusema kwa lugha nyepesi ya kwamba kumekucha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kurejea mwanamama Barbara Gonzalez, shughuli imekuwa moto kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio. Gonzalez. Safi. Hapa poi, hapa poi.
Kila kona nakwambia sasa mkombozi amerejea. Wengine wanakuambia sasa hawa ndio aina ya viongozi ambao tulikuwa tunawahitaji.
Kabisa.
Mimi nataka kufahamu Steven Mapunda kutokea kwako, ni kwa namna gani Simba watanufaika na kurejea kwake Barbara ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndio.
Maana mengi yanazungumzwa kweli kweli.
Ya, kunufaika kwa marejeo ya Barbara yako wazi kabisa, kwa maana ya kwamba tunapima mtu mafanikio yake au expectation kwamba atakwenda kufanya kitu gani kwa kuweza kuangalia uwezo wake ambao kabla hajakuwa katika nafasi hiyo alivyokuwa kabla ilikuwaje.
Ndio. Yeah. Yeah.
Tunaona Septemba 5 mwaka 2020 aliweza kutambulishwa rasmi kuwa mtendaji mkuu wa klabu na bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club.
Ndio. Sawa.
Amehudumu kwa muda wa miaka 2 akiwa kama CEO wa timu na aliweza kuhudumu kwa mafanikio makubwa sana ndani ya Simba Sports Club na kuifanya Simba kuwa tishio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kabisa.
Nafikiri utakumbuka kuna ile ya kwamba tunatoboa hadi CAF. Gonzalez alikuwa wa kwanza kuingia katika zile kamati mbalimbali za CAF. Tulimuona alikuwa ameshiriki mara nyingi sana na hadi AFCON ambayo iliweza kufanyika kabla ya kwenda Ivory Coast, na alikuwepo miongoni mwa kamati ya maandalizi kutokea East Africa, alikuwa miongoni mwao.
Okay.
Tunaona Engineer Hersi anakuja kuingia mpaka anakuja kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini mchora ramani anatajwa kuwa Barbara kwa sababu yeye ndio alikuwa ametangulia kuweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Sasa unajua vitu kama hivi vinavyokuja kutokea kwa Simba na Yanga, mara nyingi sana huwa wanapenda kufanya ulinganifu ili kuweza kupata cha kuongea na kuweza kujisifu zaidi.
Yes. Okay.
Barbara aliondoka Simba Sports Club na alisema kwamba nakaa pembeni kwa muda mfupi, kama unakumbuka kujiuzuru kwake kwamba najing'atua kwa muda then nitarudi.
Yeah.
Na moja ya sababu ambazo alikuwa amezitaja kusema kwamba tunapisha ili kuweza kuingia katika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana uongozi wa uliopo sasa unaweza kukaa pembeni ili kuweza kupisha taratibu zingine ziweze kuendelea, alafu nitarejea.
Okay.
Lakini toka aseme hivyo hakurejea tena mpaka Septemba tena nyingine ya Septemba 5, 2025.
25
Tunaona barua ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo anatangaza, na katika watu ambao wanawatangaza kuwa wajumbe wa ile bodi Barbara anarudi tena.
wa bodi. Ndio.
Sasa ni kitu ambacho kama kina mfanano hivi, kwa sababu kwa mara ya kwanza ilikuwa Septemba 5, kwa mara ya pili imerudi tena Septemba.
Okay. Yeah. Septemba 5.
Kwa Septemba to remember.
Bwana.
Kwa hiyo ilitokea Septemba 2020 na imetokea tena Septemba 25.
Yes, sasa ni Septemba 25 kabisa.
Ameweza kurejea katika klabu ya Simba Sports Club. Wana Simba walimpa majina mengi sana. Kuna jina ambalo walikuwa wamempa, walikuwa wanamuita Iron Lady, kwa maana kwamba ni mwanamke shupavu, mwanamke wa chuma. Kwa hiyo nafikiri kwa kurejea kwake wanasema kwamba chuma kimerejea.
Yeah.
Na kitu ambacho watu wengi wanajaribu kuona kwamba kitu ambacho kinawafanya Simba waweze kuwa weak ni kutokana na aina ya uongozi uliopo. Wanaamini nguvu ya Barbara inaweza ikawafikisha sehemu fulani. Na sasa hivi ukiangalia soka likiongozwa na vijana limekuwa na amsha ya tofauti zaidi.
Yeah. Ndio, ndio.
Na ukiangalia kwenye engo ya umri wa Barbara ni umri ambao anaweza kupambana, kwa sababu Amezaliwa Februari 18 mwaka 1990.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ukiangalia umri wake bado yupo katika bato ya kuweza kushindana na kina Engineer Hersi na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa soka kwa sasa linakuwa na imani kubwa sana kwa vijana. Kwa Barbara kuweza kurejea kunaweza kuleta upinzani mkubwa sana na kuweza kufanya jambo likawa la tofauti sana ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho tunapaswa kuweza kuelewa, moja ya sababu ambazo zilikuwa mentioned kwa kipindi kile Barbara anaondoka, mbali ya kwamba kutokuwa na maelewano mazuri baadhi ya bodi ya Simba, wajumbe wa bodi, lakini pia alikuwa hana maelewano mazuri na Try Again katika ambaye yeye ndo alikuwa head katika ile bodi, alikuwa hana maelewano mazuri.
Yeah. Okay. Alikuwa ni kama head wa ile.
Kwa hiyo ina maana kung'atuka kwake pia kumeweza kuchangia hilo, na kurejea kwake pia, ukija connect dot tunakuja kuona kwamba kuna uhalisia, kwa sababu Barbara anarejeshwa alafu Try Again hayupo.
Babla wakati anarejea, Try Again yeye amebaki kuwa mwanachama wa kawaida.
Yes, na moja ya kitu ambacho watu wanafurahia zaidi kurejea kwa Barbara ni mwanamke ambaye ana msimamo, na ni mara nyingi sana wamekuwa wakimuomba sana aweze kurejea, lakini ameweza kushikilia msimamo wake.
Okay.
Lakini kwa sasa kuweza kukubali kurejea, inawezekana moja ya masharti yake kwamba mimi siwezi kufanya kazi na fulani na fulani na fulani, na Mo ameangalia, ameona kwamba mimi nikikaa pembeni, basi mimi pesa yangu itakuwa inaweza kulindwa kwa urahisi zaidi.
Okay.
Lakini pia moja ya sababu nyingine ambayo ilielezwa kuondoka kwake Barbara ilikuwa wajumbe wengi wa bodi walikuwa wakilalamika bajeti inapokuwa inakwenda kwake kwa ajili ya kununua wachezaji, Barbara amekuwa nyingine akizipunguza, lakini pia nyingine alikuwa akiongeza, lakini haiendi kwa watendakazi.
Akiipunguza.
Yeye anajua namna gani ya kuweza kufanya manunuzi ya wachezaji. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni vita kubwa zaidi, na ambapo Mo ilikuwa inamfurahisha kwa sababu alikuwa anaona pesa yangu nikiiweka pale naiona inafanya naiweka inafanya kazi, lakini pia naona returns katika eneo la kiwanja.
Okay. Naika sehemu sahihi.
Lakini toka aondoke Barbara tunaona anatoa pesa, wachezaji wanakuja hawapo katika viwango bora, lakini pia unakuja kuangalia pesa inatoka inatumika inakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona kwamba kuna umuhimu, kama mnataka kunirudisha mimi, basi jitahidini kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mimi naamini kabisa kwamba kwa sasa Iron Lady amerudi na Simba Sports Club basi watakuwa wanacheka zaidi kabisa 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 kabisa.
Okay. Itarejea tena imara na wataendelea kuunguruma kama simba mnyama mkali. Lakini Mapunda, hapo hapo tukibaki kwenye hayo mengi ambayo umezungumza toka anaingia mpaka anakwenda kutoka, aliingia ilikuwa Septemba 5, mnanipata vizuri eh?
Ilikuwa Septemba 5 2020. Yeah.
Anarejea tena Septemba 5 2025.
Septemba 5 20. Yes.
Mengi umeyazungumza, lakini nyakati na upepo huwa vinabeba watu wengi sana kwenye uhalisia wa mambo. Unafikiri kipindi hiki pia kwake ni nyakati sahihi za yeye kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu nahisi kama vile anakuja kipindi ambacho Yanga Afrika wameshajipata na watu wengi wanatolea macho kuja kwake kuja kucompete na klabu ya Yanga Afrika. Unaliona hili likitimia, na hasa nafasi ambayo kwa sasa yupo?
Ya, mimi naliona hilo kwa sababu kwa maana kwamba kwa sasa wanaenda kufungua msimu na Simba Sports Club wanakusanya nguvu kuelekea Simba Day.
Yes. Yes.
Kwa moja ya vitu ambavyo wao wanataka kuvifanya ni vitu ambavyo vinaweza vikaongeza hype kwa mashabiki kuelekea kwenye Simba Day.
Very sure. Simba Day, yeah.
Wakiweza kupata nguvu kubwa kwenye tukio lao muhimu kama tamasha, basi hiyo itakwenda kuwatengenezea confidence hata wanapokwenda katika mashindano.
Kabisa.
Lakini pia wanakwenda kukutana mechi ya kwanza na mtani wa jadi ambaye ni Dar es Salaam Young Africa. Na mara nyingi sana hizi timu zina utamaduni wao. Mbali ya kwamba tunabidi tujiandae timu kwenye pichi, tunabidi tuandae benchi la ufundi zuri, tuandae wachezaji vizuri, tuandae mbinu, lakini pia kuna kitu kimejengeka kama tamaduni kwamba sisi tunapokuwa wamoja, basi huenda tunapokwenda katika dabi ya Kariakoo ya mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Tukiungana bwana, si hatufungwi.
Kwa hiyo kwa imani hiyo ambayo watu wengi wameiweka kwa Barbara, wanajaribu kurudisha sasa ili tuweze kuweka nguvu sawa, ili tuweze kuendelea mbele.
Yes, atakwenda kuiunganisha.
Wanasema kwamba Simba nguvu moja.
Nguvu moya.
Kwa hiyo sasa nguvu moja inaanza kurudishwa kwa wale ambao wanaona kabisa kwamba imani ya wana Simba wengi imelalia kwao, na makelele yamekuwa mengi sana toka Barbara atoke katika ile nafasi.
Yes, kwa Barbara.
Lakini pia kitu ambacho kingine watu hawawezi kuelewa, lakini hii nakuambia na utakuja kuniambia siku za usoni, Barbara kurejea kuwa kama mjumbe katika bodi, haya ni maandalizi ya kuweza kurejea katika kiti ambacho alikuwa amekiacha hapo mwanzoni. Kwa hiyo wanaanza kunusia hivi, baada ya hapo watakuja watapindua meza, atarudi katika nafasi Yake ili wanasimba waweze kufurahi.
Okay. Unafikiri mzee wangu Magoli hatoshi kuwa mwenyekiti wa bodi mpaka useme Babla huyu anakuja kuandaliwa kuwa mwenyekiti wa bodi kama ilivyokuwa hapo awali? Mzee wangu hatoshi. Magoli alipambania Simba kwenye ile fainali, unakumbuka picha kibao kwenye Benjamin Mkapa, alishinikiza kweli kweli, wana Simba tuungane, ngoma ipigwe, japokuwa shughuli ilikuwa upande wake, lakini watu wakaona huyu mwamba kabisa huyu, misimamo naye mikali vile vile.
Ya, ni kweli, lakini sasa unajua kuna vitu vinaenda kwa nyakati.
Yes.
Wanasema kwamba muda na wakati haujawahi kumtupa mtu.
Very sure.
Lazima tukubali kwamba Hans Poppe alifanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club, wakina Magoli wamefanya mambo makubwa katika Simba Sports Club, lakini kwa sasa lazima tukubali kwamba waliofanya, kuna damu mpya zinataka ziingie sasa.
Yes. Kabisa. Yeah.
Nilikuwa nimesema hapo awali, huyu binti amezaliwa Februari 18 mwaka 1990. Kwa hiyo ni mtu ambaye damu yake bado inaweza ikaenda sawasawa na mbio za mitandao ya kijamii, anaweza kwenda sawasawa na kila mabadiliko ya kimtandao ya kitamaduni ambayo katika soka yanatokea kwa sasa, inaweza likaenda naye sawa sawa.
Okay. Yeah.
Na yeye pia aliweza kuonyesha hiyo hali ya kuweza kupambana toka alipokuwa katika nafasi kubwa ndani ya Simba Sports Club. Yeye ndo alitoboa kwenda CAF, yeye ndo alikuwa anaanza kuonyesha mwangaza kwamba kutoka East Africa inawezekana kabisa kuwa na uongozi wa mkubwa ndani ya CAF.
Yes. Kuwa na uongozi ndani ya CAF.
Yeye ndo alifungua hivyo.
Okay.
Engineer amekuja, ameweza kupita katika njia sahihi. Kwa sasa kila mmoja anaona rais wa vilabu vyote anatoka Tanzania ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Na Gonzalez naye alikuwa ameanzisha hilo. Kwa hiyo kurejea kwake mimi naona kwamba itakwenda kuonyesha nguvu ya hali ya juu, lakini pia itakwenda kurudisha imani. Kwa sababu kikubwa zaidi Simba anachokitaka kwa sasa, imani iweze kuongezeka, kwa sababu wakishakuwa wamekuwa na imani kubwa, basi wanaweza kujiamini. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa upo katika msitu mnene, mkawa mmezungukwa na kelele za ajabu, lakini akatokea shujaa mmoja akamwambia, jamani, hatuwezi kufa, hatuwezi kufa. Mnashangaa ile hatuwezi kufa
Inakuwa kama spirit.
inarudisha morali kubwa zaidi.
Yeah.
Simba anakuja anauawa na shujaa mmoja tu.
Kwa hiyo mafanikio tunayatarajia makubwa kwelikweli msimu wa mwaka 2025-26 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya Shujaa kwa namna ambavyo umempamba hapa na kumzungumza vizuri kurejea ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, raha inarudi ndani ya Simba. Iron Lady amerudi, mimi naamini raha itarudi ndani ya Simba.
Ndio.
Ila tu kama wataweza kwenda katika mfumo wa mabadiliko wa kweli, kwa sababu yote katika yote unapokwenda kama mfumo utakuwa haupo katika hali ya mabadiliko, yatarudia yale yale ambayo yalikuwa yanafanyika kila mwaka.
Yeah.
Lakini kama watakubali kwenda katika mabadiliko, mimi naamini kabisa kwamba Gonzalez atakuwa sababu ya kuweza kurudisha ile furaha ambayo wanasimba wameipoteza kwa takriban miaka 5 sasa.
Ya kweli. Bwana, basi tuweke nukta hapo. Bwana, wakati tunaweka nukta hapo, mimi pamoja naye Steven Mapunda umepata kusikia namna ambavyo ameelezea nini hasa ambacho kitaongezeka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mwanamama Babla kurejea kwenye kikosi hicho. Ikumbukwe ni miongoni mwa viongozi shujaa kweli kweli ambao wanaimbwa kila leo kila kukicha baada ya kuweka alama alivyokuwa ndani ya klabu hiyo, na sasa anarejea tena. Matumaini ya wanasimba yako mikononi mwake, lakini nikwambie tu ya kwamba wakati Simba na matumaini na kiongozi wao kuwavusha kwenye nchi ya ahadi, na wewe pia nakupa matumaini mapya ya kukuvusha kwenye uchumi wako. Hii haijawahi kutokea ndani ya Helabet, sasa imetokea baada ya kuungana tunajamvika na Salamba. Ni rahisi mno kupata maokoto yako. Sasa unaweza kupata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania endapo utaamua kujiunga kwenye familia ya Helabet. Ukijiunga kwenye promo code yako, andika neno Salamba kwa herufi kubwa, hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya wewe kupata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Lakini kama itoshi, Jamvika na Salamba bwana hawana baya wala choyo, wao watakuwa wanakupatia odds za bure kila siku ukiwa tu mwanafamilia wa Helabet pamoja na Jamvika na Salamba. Na mimi sina la ziada, naitwa Cisco, itosha kusema waila lika maasalam.